Crazy Rocket now available on PMBet.
Anaenda kuwa nani, aitengeneze nani zozote details zozote kuhusu MVP.
Ndio. Katika ligi ya Tanzania huwezi kumtoa Pacome. Pacome ni mchezaji mmoja hatari. Mchezaji ambaye akishika mpira muda wote unamuogopa, muda wote unatetemeka. Kwa hiyo Pacome kila siku anakuwa kiwango kizuri, anaweza akakosea lakini kwa muda ukizubana kwa zibu muda wote. Ni hata goli leo la Pacome leo. Ni goli lake la uwezo, kaibeba timu. Kaka nyuma mabeki, mabeki amezubaa, yeye Pacome alichoangalia kusoma jina la namba ya beki na kumuiba na kupiga free header kule pembeni. Alifunga goli gumu, alifunga goli lake ni la uwezo binafsi. Kaibeba timu leo Yanga.
Bwana, ushindi wa leo unawatisha Simba kwenye mbio za ubingwa.
Bila yeye. Mimi hawanitishi Yanga sasa hivi.
Kwa nini?
Yanga hanitishi kwa perform yao hii. Mimi najua tu mechi ya kesho kutwa Yanga anasimamishwa.
Mechi na Azam?
Anasimamishwa vizuri tu. Kwa mimi Yanga mimi hanitishi. Kwa Yanga ni mimi yani sina pressure naye kwa sasa hivi kwa mpaka na ucheza huo.
Bwana shehe, mechi na Azam Yanga asimamishwe.
Anasimamishwa vizuri tu Yanga.
Sababu amesema hawezi kukubali kufungwa nje ndani.
Yanga hamna anafungwa, anaweza ka draw, anaweza kufungwa. Lakini sisi tunaomba si draw tu. Ndio kwetu nzuri sisi Simba.
Nini kinakupa wewe kuzungumza hivi?
Leo nimeona mpira wake Yanga. Leo ni uwezo baba, baadhi ya wachezaji ni uwezo ndio mwa matokeo.
Kama nani?
Kama Pacome uwezo wake mwa matokeo. Kwa hiyo hicho mpekechi Yanga Azam wachezaji wengi hatari wenye uwezo mmoja mmoja. Kwa hiyo Yanga anaweza kazibiwa muda wowote. Sio kama leo mechi ya Kosi wenye mchezaji mmoja tu mabado ndio kafanya kazi muda wote. Lakini Azam wachezaji wengi professional. Kwa hiyo Yanga anaweza kazibiwa muda wote, nakwambia mechi ya Yanga Azam mechi ya atoboi. Akitoboa suluhu ni ushindi wake.
Haya, hapo hapo tukirudi kwenye chama lako Simba Sports Club. Ukiangalia mzunguko wa kwanza, mechi ya mzunguko wa kwanza dhidi ya Al Masry anakwenda kukutana naye kesho kutwa. Unadhani kwa performance aliyoonyesha katika mchezo uliopita kuna namna na uwezo wa kufurukuta mbele ya Al Masry kwenye mchezo unaofuatia?
Kwa Simba ni mechi nyepesi kwa Nasa. Watu tuna pressure. Tutaanza kushinda kuanzia goli 4. Tumekutana na timu nyingi ngumu pale. Umekuja Oloya, Jwaneng Galaxy, AS Vita, Nkana. Simba kwa jambo lake huwa linatimia. Mara nyingi huwa tunazulika tunapoanzia nyumbani tukumalizia nje. Lakini mechi hii tunamalizia nyumbani kwa Nasi ile yapone.
Kuna advantage ngapi ambazo zinakupa uhakika wa kushinda mechi ya kesho kutwa?
Kwanza Nasi ile sio wale tuliowazoeaga wale. Wa sasa hivi wamekuwa kidogo sio ni kiwango. Ila sasa hivi sisi tunajua tutawazibu kuanzia goli 4. Hii yani tunavuka, yani ya bila pressure yoyote, bila kipengele. Kwa hiyo ni mechi yetu nyepesi kubwa ambapo kujirelax tunashinda Simba.
Bwana, chama huyu na chama wenu hivi kuna tofauti?
Ndio tofauti upo.
Upi?
Upo mkubwa tu. Chama huyo anaanzia benchi sasa hivi huko. Anaingia dakika 87. Simba pale alikuwa anaanza, anafunga na assist, lakini huku Chama umeona anaingia dakika 87. Anakosa furaha, anakosa amani. Kwa yote kataka yeye. Yeye hicho anataka sisi ndio tumekipata. Yeye ni lana.
Kafuata makombe lakini.
Makombe yako wapi atakafuata? Anasema nataka achukue klabu bingwa, klabu bingwa yuko wapi pale? Kwa maisha makundi. Afuta kombe gani? Na Yanga safari hii hana kombe atakayechukua Yanga safari hii. Makombe ataachia.
She.
FA anatolewa, ligi hii Yanga achukue.
Anayeongoza.
Si angoza si kwa muda tu, anaongoza. Kwa muda tu. Ngoja sisi tumalizishe shughuli na huyu hapa Mwarabu. Alafu tuje kwa kazia huko. Ni kwa muda tu. Si mechi yetu ngitolea macho Yanga ya kwa Suluhu anafungwa hii. Sasa tuko busy mambo yetu.
Ungetolea macho.
Tunatolea macho mechi Yanga hii. Alikuwa na Suluhu vizuri au anafungwa.
Kuna mechi Simba ambazo Yanga wakicheza mnazitolea macho?
Nyingi sana. Nyingi sana wenyewe wanalijua Yanga. Nyingi sana tunatolea macho.
Kinamna gani?
Hata mechi ya Mwarabu tuitolea macho wenyewe. Yanga wenyewe wanalijua Yanga mechi ya Mwarabu.
Kwa namna gani mnazitolea macho?
Tunajua sisi tunatolea macho vipi.
Huoni kama sasa hiyo inaweza ikasababisha kulipiza kisasi kwenye mchezo?
Sasa wale hawana mbinu. Kama wameogopa mbuzi na wazee vikiwa na mbinu hao. Mbinu hawana Yanga. Mbinu hawana kwa sisi hapa, hawana kwa sisi sasa mbinu hawana Yanga. Wenyewe mechi sasa tumikie mechi hajakimbia. Wenyewe ndio wamekimbia. Wanasema mbuzi na wazee. Wale wazee waliingia uwanjani kwa ajili ya kuchinja mbuzi. Ule uwanja wa Mkapa nyasi zake za bandia au za asili. Sasa zile nyasi kwa kula mbuzi ashibe, watu wafanye mazoezi, wale wazee wamchinje. Sio ushirikina.